The Trends.
Bust it on that beat. Oh.
Mpenzi mtazamaji wa TV yako bora kabisa Cheni TV. Kama unavyoniona nipo katikati hapa maeneo ya Ijango kwenye kituo cha kulelea watoto, au sio? Ijango Zaida. Na hawa ni baadhi ya watoto yatima ambao wanalelewa kwenye kituo hiki. Kama unavyoona mazoezi ni nguvu, au sio? Na tunaona warembo sasa hivi ambao ni Miss Dar es Salaam 2018, Sheila Rajabu pamoja na mwenzake mshiriki namba 4, mshiriki namba 5 na mshiriki namba 4. Nao wanajumuika hapa kwenye mtanange wa kucheza na watoto hawa kwa pamoja. Nipo katikati kabisa kama unavyoona bado tunaendelea. Hey, hey, hey. Naam, mpenzi mtazamaji, nitafanya mazungumzo na baadhi ya watoto hapa. Mdogo wangu sogea hapa taratibu. Ujambo?
Sijambo.
Okay, labda unajisikiaje kufanya mazoezi na warembo hapa wa Miss Dar es Salaam 2018?
Najisikia furaha sana kwa kuwa ni wageni wetu, kwa sababu si tunapenda sana wageni si hapa.
Unapenda sana wageni.
Ndio.
Okay, unaonekana unapenda sana michezo, unaona umesweti sana.
Ndio, napenda sana michezo.
Ni mchezo gani ambao unaupenda sana kuliko michezo mingine?
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Ndio.
Unachezaga namba ngapi wewe?
Namba 5 au namba 6.
Namba 5 au namba 6?
Ndio.
Na zipi ndoto zako kwenye mpira wa miguu?
Napenda nikiwa mkubwa niweze kucheza timu ya Yanga.
Unapenda ukiwa mkubwa ucheze timu ya Yanga?
Ndio.
Bwana umetisha sana.
Asante.
Na ungependa kuwaambia nini labda serikali inayotizama hivi sasa, labda wakusaidie kipi uweze kutimiza ndoto zako?
Labda kwa kunisaidia, watusaidie vifaa vya michezo kama mpira, jezi,
Vifaa vya michezo, jezi nini na viatu.
na viatu.
Bwana asante, umetisha. Okay, naam, huyo alikuwa ni mmoja wa kijana hapa, amezungumzia kwa upande wake, amesema kwamba yeye anapenda sana michezo na anatamani akiwa mkubwa aje kuwa mwana michezo. Lakini pia niko na warembo hapa nao wazungumze chochote. Mambo vipi Sheila?
Poa.
Tunaona unaendelea na shughuli hapa kati. Hatari. Labda nini kimekuvutia uweze kuja kujumuika na vijana hapa kwenye kituo chao hiki?
Amna, yani hawa ni watoto yatima na wao wanahitaji kuwa na support kama watoto wengine, waishi vizuri kama watoto wengine. Kwa hiyo kwa chochote tulichokuwa nacho tumeamua kuwaletea.
Tumeona zawadi zawadi, mizigo mizigo mingi sana umewaletea hapo. Umewaletea kitu gani na kitu gani?
Kuna madaftari, maana tuliambiwa kuna wanafunzi, kuna pampers kwa wale wadogo kabisa. Yes, na vitu vingine kuna wengine wanaokuja navyo na hisi watakuja navyo. Sijajua wanakuja na nini.
Okay sana. Na yapi matarajio yako? Umeshinda Miss Dar es Salaam 2018 kama mshiriki wa tano, right? Sasa yapi matarajio yako kuingia kwenye Miss Tanzania labda? Unatarajia nini?
Natarajia kuiwakilisha vyema kanda ya Dar es Salaam pia. Kama Mungu akanijalia nikachaguliwa kuwa Miss Tanzania, nitaiwakilisha Tanzania vizuri.
Hatari. Neno moja kwa watu wanaokutizama sasa hivi.
Tuwakumbuke watoto pia, nawapenda sana.
Asante sana. Bwana huyo anaitwa Sheila Rajabu, ni mshindi wa Miss Dar es Salaam 2018.
The Trends.
Kwa majina labda ujitambulishe, unaitwa nani?
Okay, naitwa Moses Mjema kutokea Sinza.
Tokea Sinza.
Ndio.
Wewe nimeambiwa ndo master wa shughuli hii yote.
Ndio, of course mimi ndo trainer. Tuna timu tatu, tuna timu ya mabondia, karate na timu ya mazoezi ya viungo. Hii ni mojawapo kati ya mazoezi, timu ya mazoezi ya viungo.
Huaga mazoezi haya yanafanyika kwa muda gani?
Haya mazoezi huwa yanafanyika kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Saa 10 mpaka saa 12.
Ndio.
Sasa ni zipi changamoto unazokutana nazo ukiwa unafundisha vijana? Maana hapa tunaona kuna marika mbalimbali, kuna watoto kabisa, kuna wakubwa kidogo. Changamoto zipi unazokutana nazo?
Changamoto ya kwanza nayokutana nayo ni kwamba vifaa vya mazoezi.
Vifaa vya mazoezi.
Wao kama wao uelewa wanao, akili, nguvu na spidi, combination zote tatu kwa pamoja wanatumia.
Ndio kama unavyoona anavyodeal nao na wao na wana focus katika kitu tunachofanya.
Au sio? Sasa labda tutupe upande wa pili. Au ungependa kuiambia serikali, kuiomba serikali iongeze kitu gani hapa au iwasaidie kitu gani ambacho hapa hakipo?
Aha, hapa moja kati ya vifaa ambavyo sisi tunahitaji, tungehitaji aerobics table, tungehitaji koni, tungehitaji kamba kwa ajili ya uwepesi, tungehitaji vitu kama reflector coats, tungehitaji jezi, vitu mbalimbali viko vingi sana mkuu.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo hamna.
Hizo ndo changamoto ambazo hakuna humu ndani.
Asante sana.
Sawa, tunashukuru.
Bwana, asante sana mkuu. Na nimezungumza na master hapa anawafundisha vijana hawa mazoezi mbalimbali hapa, na ametuambia kwamba ana changamoto zinazokutana nazo ni vifaa, lakini pia ameiomba serikali iweze kusaidia vifaa ambavyo hawa watu hawana. Nazidi kuzungumza na watu wengine hapa ndani. Kuna watoto wengi tupiga nao story hapa. Tuangalie na kuna kina mama kule jikoni.
The Trends.
Majina naitwa Sheila Rajab, ni mshindi namba 5 wa Miss Dar es Salaam Zone 2018. Nipo
Azama Mashango ni mshiriki namba 4 wa Marcelina Miss Dar es Salaam mwaka 2018.
na
Jaslyn Gerard, rafiki.
tumekuja kutembelea kituo cha watoto yatima kinaitwa Ijango Zaidia kilichopo Sinza Madukani. Kama tunavyojua watoto kama hawa yatima wanahitaji kufarijiwa. Kwa hiyo tumekuja na zawadi kidogo kuwafariji kwa siku ya leo. And
Kutembelea kituo cha watoto yatima ni njia mojawapo ya kurudisha upendo na support tunaipata katika jamii yetu. Kwa hiyo tuko hapa kuwapa faraja, kuwa nao karibu, wajisikie na wao kwamba hawajatengwa.
Sisi wote ni wamoja, ukiachana na wao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tumekuja kuwa nao ili wajue kwamba tupo nao pamoja.
tutakuwa na Faisal TZ, tutaingia naye ndani kwenye kituo kwenda kupiga story na watoto ambao wapo huko ndani. Alafu kwa upande wa watoto napendelea watoto wa kike in short.
Me, I love boys.
I love both.
The Trends.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Faisal.
Faisal. Unasoma wapi?
Pale.
Unasoma darasa la ngapi? La ngapi?
Tatu.
Darasa la 3. Aha. Unaendaga shule kila siku? Aya, nakupenda. Unapenda somo gani? Unapenda somo gani?
Mimi. Mimi.
Unapenda kusoma somo gani?
Nambari.
Mwalimu wako anaitwa nani?
Teacher.
Teacher. Anaitwa Faisal, ni mmoja wa watoto ambao wanaishi katika kituo cha Ijango. Ni mzuri kama mnavyomuona jamani. Nimefurahi kuwa naye. He's so charming. Naitwa Sheila Rajab, ni mshindi wa Miss Dar Zone 2018, mshindi namba 5, pia ni mshiriki wa Miss Tanzania 2018. Karibuni. Say hi.
Hi.
Mwambie hi.
Hi.
The Trends.
Habari, naitwa Azama, ni mshiriki namba 4 wa Marcelina Miss Dar mwaka 2018. Tupo Ijango Zaidi ya Orphanage na nimepata rafiki hapa. Nataka nimuulize unaitwa nani?
Petua.
Perpetua, uko darasa la ngapi?
Sinza.
La?
Sinza.
Sinza. Ndio shule yako inaitwa hivyo?
Ndio.
Unapenda nini wewe? Eh? Unapenda nini? Jamani, nikasema anapenda karanga yeye. Mwalimu wako anaitwa nani?
Mwalimu Kolisi.
Mwalimu Alicia.
Mwalimu Kolisi.
Mwalimu Kolisi. Unampenda mwalimu wako?
Ndio.
Ndio. Anakufundisha vipi nini? Eh? Wewe unapenda kula nini? Nini?
Napenda.
Unapenda nini?
Juisi.
Juisi.
The Trends.
Kama unavyoona watoto wanafanya mazoezi and tuwe tunakuja kuwa support, tuwe tuna show upendo kwa sababu na wenyewe wanahitaji kuwa na faraja kama watoto wengine.
Hello, naitwa Jaslyn Gerard. Nimefurahi kuwa hapa pamoja na rafiki zangu na pia pamoja na watoto kama mnavyowaona huku nyuma wanavyoshangilia. Hii inaonyesha jinsi gani sisi ni familia moja, sisi ni Watanzania, we are one family. Asante.
Mimi naitwa Black David, ni manager kutoka Cheni TV and of course leo nimebahatika kuongozana na warembo ama washiriki wa Miss Tanzania mwaka 2018.
Nimependa wito wangu na rai yangu kwa jamii pamoja na serikali, ni muhimu sana kuwasaidia watoto hawa hapa. Wana mahitaji mengi sana ambao mlezi wao ama kiongozi wao ameweza kuyazungumza. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa viongozi wa serikali, tusapoti watoto hawa hapa, lakini pia kwa Watanzania wengine tujue kabisa kwamba hawa ni familia.
The Trends.
Naitwa Nelly, ni mshiriki wa Miss Dar es Salaam, mshindi wa pili. Na kwa hapa tuko kituo cha watoto yatima kinaita Zawadia Sinza. Tumekuja kuongea na watoto, tumekuja kuwapa ile furaha ambayo wanatamani watu wao wanakuja kuwaona wengi. Kwa hiyo tumekuja kuziba ile nafasi ambayo yani ile nafasi ya kwamba wanatamani kuona watu kila siku. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimia. Lakini pia ushauri wangu kwa jamii ni kwamba tusiwasahau watoto hawa kwa sababu wanakuwa wapweke. Tukumbuke kwamba hawana wazazi, japo sawa watakuwa wana walezi, lakini hawa walezi hawawatoshi wao kuwafundisha, kuwapa ile furaha, kuwafanya wawe kama watu wanajisikia kama wamezungukwa na watu na sio kukaa tu kwenye kituo. Kwa hiyo naomba sana jamii yangu muwe mnakuja kutembelea vituo hivi vya watoto yatima. Asante.
Hi, naitwa Linda Samson, ni Miss Dar es Salaam second runner up. Tumetembelea kituo hiki cha watoto kwa ajili ya kuwafariji. Kweli ni watoto ambao wanahitaji mapenzi kama watoto wengine ambao wako majumbani. Wanatamani na wao at least wangekuwa na wazazi wa kuwatia moyo, wa kuwashika mkono. Pengine wanatamani hata vile wanapokuwa wanaenda shuleni wapate watoto wa kuwavusha barabara ambao ni wazazi wao, watu wao wa karibu, lakini hawana. Tumefika mahali hapa kikweli wamejisikia furaha mpaka inafikia sehemu wanatuuliza, dada unaondoka sasa hivi? Yaani tunajisikia uchungu kwamba kuacha mahali hapa, lakini tunaomba sana wadau wote ambao mnaguswa na jambo kama hili, msio mnasita kutembelea vituo vya watoto yatima, kwa sababu leo ni kwako, kesho kwa mwingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama tukisapotiana.
The Trend. Mambo mtelezo.